Mwaka 2024 ambao unaelekea mwishoni umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa kwetu wana NSSF, na umekuwa ni mwaka mwingine ambao tumeendelea kushuhudia ukuaji wa kasi wa mfuko. Kwa mwaka wa tatu mfululizo sasa, mfuko umeweza kupata salio la zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa mwaka, na hiyo imepelekea sasa kufikisha thamani ya mfuko zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 8.5 kama ambavyo tumekuwa tukieleza katika taarifa zetu. Sambamba na ukuaji huo wa mfuko, tumepata mafanikio mengi katika kuboresha huduma zetu hususan kupitia matumizi ya TEHAMA, ambapo sasa wanachama na wadau wetu hawalazimiki kuja katika ofisi zetu zilizoko nchini kote. Badala yake wanaweza kujihudumia au kuhudumia popote walipo kwa kutumia teknolojia. Lakini pia tumepata mafanikio makubwa katika kuboresha skimu yetu ya uchangiaji katika sekta isiyo rasmi. Kwa muda mrefu hii imekuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa tumeiboresha na wananchi waliopo katika sekta isiyo rasmi sasa wanaweza kuchangia kwenye skimu hii na mwishoni kufaidika na mafao yote ya muda mfupi na muda mrefu. Tumefanya maboresho makubwa katika kikokotoo chetu kwa maana ya katika ulipaji wa mafao, ambapo sasa tumeongeza mafao yale ya mkupuo ambayo mwanachama hupata baada ya kufikia umri wake wa kustaafu. Wakati sasa tunaendelea kusonga mbele na kukaribia kuanza mwaka 2025, kwa niaba ya bodi ya wadhamini tena na watumishi wenzangu, napenda niahidi wanachama wetu na wadau wote kwa ujumla kwamba tutaendelea kujikita katika swala zima la kuboresha huduma kwa wanachama wetu na wadau wetu kwa ujumla. Na nitumia nafasi hii kuwatakia heri ya mwaka mpya 2025.